Adhina lahu arrahman wa qala sawaba, kila mmoja akasema yale ya kweli. Binti yako alibeba mimba, baba wewe ukashiriki yule kijana aliyembebesha kibinti yako mimba, mkakubaliana alee mimba, hakuna shida, mimi sina wasiwasi. Wasiwasi wangu mimi ni kwamba asije akaikimbia mimba yake, alee mimba yake. Maana yake ni nini? Maana yake wewe umeridhia uchafu huu wa zinaa ufanyike nyumbani kwako, na mtu wa namna hii haingii peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu ljannata dayyuth, dayyuth hawezi kuingia peponi. Masahaba walimuuliza Mtume, dayuth ni mtu wa aina gani? Mtume akawaambia ni yule ambaye anaridhia uchafu unafanyika ndani ya nyumba yake na anajua kabisa huu ni uchafu, kisha anaridhia. Ni wangapi sisi katika majumba yetu tumekaa vikao vya binti yetu, binti wa dada yako, binti wa kaka yako, mtoto wa mjomba wako ametiwa mimba, tena aliyemtia mimba ni kijana tu ambaye maisha yake yeye mwenyewe anategemea kwao. Mkakaa familia mbili mkakubaliana kuilea mimba, yaani dhambi imefanyika, kisha nyinyi kwa kuwaonyesha kwamba watoto wenu haya mliyofanya ni sahihi, tunachukua sasa hivi tunawaweka na ukaribu. Bali kuna jamii ndani ya jamii za Kiislamu hufika wakati yule kijana ambaye ametia mimba binti yenu, hufika wakati huyu kijana akija nyumbani, binti yao anaambiwa mwenzako amekuja. Hajaoa mtu huyu, lakini baba au mama husema kumwambia binti yake mwenzako amekuja. Yaani maana yake ni nini? Tumeridhia kuyaona machafu yakifanyika mbele ya macho yetu.